Ujazo wa Roho, Matendo 1:8. Msikilize, ujazo uko wapi? Sasa hivi watu, asilimia kubwa ya walioko kanisani wanaonena kwa lugha ni wachache kuliko wasionena. Ni wachache wanaonena kuliko wasionena. Na hilo ni janga. Hilo ni janga. Hilo ni janga. Na kunena kwenyewe ambako kwingine kupo ni kwa usanii. Ninapoangalia kwa haraka nakuta kama kuna lugha aina tatu sasa hivi. Ya kwanza kabisa ya kuiga. Yaani wanaoigiza ni wengi. Unamkuta mtu shuraba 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 raba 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 shuraba. Sasa shuraba ni silabi ngapi? Tatu. Hakuna lugha yenye silabi tatu tu. Kunena kwa lugha ni lazima itoe sura ya lugha na sentensi, sio chipu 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 chipu. Hii sio kunena kwa lugha. Au trrr, trrr, trrr. Huyu ni simba au ni nani? Yaani kuna vituko vya wanenaji. Jamani, si kweli? Sasa hii ni mtu akilini. Hapana. Speaking tongues is a language. Is a language. Hasa wengi wanaigiza. Na bahati mbaya sasa waombeaji wengine ndio initiator wa lugha za kuigiza. Umenisikia? Mkurugenzi wangu yuko wapi? Na wewe ni mkurugenzi? Njoo. Ubarikiwe sana baba. Piga magoti hapa. Sasa wewe unapokea Roho Mtakatifu. Fumba macho. Inua mikono. Sasa utasema asante Yesu. Usema asante Yesu. Asante Yesu. Unasema kwa haraka, sio asante Yesu. Ongeza. Sasa. Tayari, tayari. Sasa. Sasa huu ni uhuni, hamna kitu hapa. Inuka. Na wangapi wamejazwa kwa staili hii? Ni utapeli huu. Roho Mtakatifu haanzishiwagwi lugha. Huwezi kumwanzishia lugha Roho Mtakatifu. Sasa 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 na mhubiri na sasa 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 sasa. Haya hurabaka. Muongo naye ametoka kuanzishia mtu halafu pale pale hurabaka. Ni muhuni tu. Yaani muhuni na muhuni mwenzake. Sasa jamani, tutafika wapi? Vitu gani hivi? Hata watu wa nje wakishindwa kuja ni kweli. Maana Bwana hata kama wako nje bado wana akili. Maana vitu vingine ni vya kupima kwa common sense. Havihitaji theolojia, ni common sense. Vitu gani hivi? Roho Mtakatifu haanzishiwagi. Huwezi kumwanzishia. Akishuka yeye, Biblia inasema wakanena kwa lugha kama Roho alivyo wajalia kutamka, kama Roho alivyo wajalia kutamka. Nataka turudishe kanisa hapo. Lakini kuna lugha nyingine ya pepo. Nimekutana watu wengi ananena kweli, lakini kumbe ni nini? Ni pepo. Na ishara ya kwamba huyu anayenena ama ameiga au ni pepo, unajua ni nini? Ni maisha yake kutokubadilika. Ukimkuta ananena kwa lugha na chozi mpaka hapa, lakini ni mkali, huwezi kumgusa mpaka kanisani wanamuogopa, wanasema yule ukimgusa patakuwa padogo. Uelewe huyo kunena kwake kwa lugha ama naiga au ana pepo. Kwa sababu Roho Mtakatifu kazi yake ni kutakasa. Akija ndani ya mtu hawezi kukaa na uongo humo ndani, hawezi kukaa na masengenyo humo ndani, hawezi kukaa na umbea humo ndani, hawezi kukaa na ukorofi humo ndani, hawezi kukaa na hasira humo ndani, hawezi kukaa. Roho Mtakatifu, jamani, Roho Mtakatifu ni Mungu, hawezi kukaa.
Na uhuni ndani, hawezi kukaa na uongo ndani, hawezi kukaa na masengenyo ndani, hawezi kukaa na umbea ndani. Roho wa Bwana akishuka, angalia Isaya amehudumu sura 5 za kwanza, lakini alikuwa hajakutana na Bwana. Roho anapokutana naye kwa kaa la moto lililopita kinywani. Namba moja, tukio la kwanza, mtu akikutana na Mungu lazima ajione alivyo, lazima utajiona ulivyo, na ukisha kujiona ulivyo lazima pale pale utafanya matengenezo. Wewe ni roho gani yuko ndani yako bado hubadiliki miaka na miaka, bado unasumbua kanisa miaka na miaka, bado unasumbua kwaya miaka na miaka, bado unasumbua idara miaka na miaka? Wewe una pepo, wewe huna roho au ni mwigaji, wewe ni msanii. Sasa nakwambia geuka leo. Kama hutaki kugeuka, toka nje, katafute kanisa la wasanii. Hii sio kanisa la wasanii.